Google Chrome App. Vitu vitano vya muhimu vilivyofichika ndani ya app ya Google Chrome ambavyo vitakurahisishia matumizi na kuperuzi kiurahisi. Nitakwenda kukueleza ndani ya dakika 2 tu kuanzia sasa. Desktop site. Hapa utaperuzi kama vile unavyoperuzi kwenye kompyuta na tovuti zote za kompyuta unaweza kufungua kupitia sehemu hii. Usiteseke tena kutumia kompyuta, mambo ni rahisi kabisa. Safe browsing. Hapa utaweza kufungua data zako za siri ukiwa kwenye kifaa cha mtu yoyote, na data hizo zitapotea pale tu utakapofunga app hii. Usiogope, kwani data zako haziwezi kusambaa utakapogundua hii. Isave tovuti na maelezo katika mfumo wa PDF. Ili kusoma maelezo ukiwa huna data connection, unapaswa kusave data katika mfumo wa PDF. Utaanza kwa kufungua tovuti, kisha utagusa kitufe cha share, kisha isave as PDF. Ondoa page usizozitaka, kisha save kwenye file unalolitaka. Sasa utaweza kusoma bila ya kuwa na data connection. Home screen shortcut. Ili kufikia ukurasa wa penda kiurahisi, utakwenda kwenye option, alafu utachagua add to home screen. Uko tayari? Sasa unaweza kufikia tovuti unayoitaka kiurahisi kabisa. Tafuta kwa kushikilia sentensi au neno lolote. Utakapofanya selection, utaona ukurasa wa Google umetokea chini ya Chrome yako. Hapo unaweza kupata maana ya sentensi hiyo, location na data mbalimbali. Sasa naamini unaperuzi vyema zaidi ukiwa na Google Chrome. Tupe maoni yako. Karibuni, tutakuletea video ambayo tumefanya uchambuzi kiundani zaidi. Cha muhimu ni kusubscribe. Kwa heri.